Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Hili ni daraja la Somel ambalo lipo eneo la Kilala Arusha. Mara nyingi eneo hili limekuwa likitokea ajali za mara kwa mara, lakini kuna ajali ambayo imetokea na kusababisha vifo vya watu wawili ambao wamefariki dunia kutokana na taarifa ambazo zimetolewa na jeshi la polisi. Lakini kingine ambacho kimeelezwa na baadhi ya mashuhuda ambao ni waendesha bodaboda ambao wanakaa hapa, wamedai kwamba eneo hili limekuwa likihusishwa na imani za kishirikina, kwa maana kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifukuzwa eneo hili nyakati za usiku pamoja na nyakati nyingine mbalimbali wakituhumiwa kuwa na ushirikina kutokana na kutokea kwa ajali za mara kwa mara.
Ndio wa kioo. Kuna vitu vya ajabu ajabu. Kwanza kuna Waswahili wengi huwa wanaonekanaga hapa. Sisi tunakaa hapo darajani. Utaona watu wanakuja wa ajabu ajabu wengi na wengi hata kwa mfano sisi kule Singisi wengi tulishawafukuzaga. Kwa hiyo iko matambiko vile vile bwana. Kuna watu wanakuja kutambikia kutokea pale kwa fundi, kutokea pale darajani pale kwa fundi mpaka hapo Kilala hapo. Tunaonaga hata kuna kuwaga na ajali mingi. Kuna watu wa ajabu ajabu wanaonekanaga sana usiku hapo. Ndio sasa mara mingi sana azee. Kuna watu wa ajabu wanaonekanaga, sio wengi, tushawakimbizaga wengi sana huwa wanaonekana bwana. Mara nyingi sana yani afadhali hata traffic wawepo, kwa sababu kidogo wakuwepo traffic, hata hao madereva huwa wanaogopa. Lakini kama hamna traffic, ajali mingi sana huwa zinatokea hii mitaa hapa sasa. Kulikuwa na overtake, gari ndogo ilikuwa inatoka mjini na hii gari Costa ikawa inatoka Moshi inapanda Arusha mjini. Sasa Costa ali overtake.
Ile gari ndogo ilikuwa inayumba.
Costa ili overtake. Baada ya Costa ku overtake ikakutana na gari ndogo hapo darajani. Sawa? Na ile jamaa gari ndogo inaonyesha alikuwa ameshakatia maji yule. Kwa hiyo ile katika muyumbo muyumbo ile na nini katika kuyumba yumba barabarani ndio wakaja wakagongana hapo.
Kwa kweli, kwa kifupi, mimi nimekuja hapa mwaka 1952 hii daraja ikijengwa. Ilikuwa haijengwi mchana, inajengwa usiku. Italiano walikuwa wanajenga usiku. Kwa hiyo mnaweza kuondoka kwenda nyumbani, mkija wamesharusha machuma yote, kila kitu kimekuwa tayari, nyinyi ni kutandika tu. Imani lazima, ukiwa na imani ndogo unasema kuna sababu, lakini hata sababu siku hizi watu wanazisababisha wao wenyewe tu, kwa sababu maana hawajali kuna daraja kuna nini, hawajali.
Na hakuna shughuli nyingine za.
Wakitaka matambiko ni kutafuta wazaliwa wa huku juu, kwa sababu huu mto hapa unapoteremka hapa iko miwili, mmoja huko huku, mmoja huku, zinakutana ndio zinateremka huku. Lakini sisi sio wazaliwa, ni watu wakuja.
Nyaeli Mikaeli Paranja. Saa ingine unaweza kuona nani vitu vinapita wakati magari yakipita, unaona mtu kabisa ndio huyo hapa, lakini ukishafika umuoni, unashtukia gari limeshaanguka. Unaona kabisa hapa.
Uliona nini?
Wakati nimetokea nani Kikatiti kufika hapa, niliona vitu kama nani kama binadamu, lakini sio binadamu kamili. Saa hiyo hiyo anatoweka na simuwezi kumuelewa ni nani huyu. Saa hiyo gari linapita, unamkwepa, sio mtu huyo. Unashtukia gari limeshaanguka kwenye maji.